Mungu alipotuokoa, in his mind kuna vitu alikuwa anajua anataka to possess under the sun. We are the watchmen in our families. Ezekiel anaambiwa na Mungu, have I not chosen you as a watchman unto my people? The help of the people of God will come from another place. Esther chapter 4 verses 12 inasema hivi. When Esther's words were reported to Mordecai, he sent back this answer. Do not think that because you are in the king's house, you alone of all the Jews will escape. For if you remain silent at this time, relief and the deliverance of the Jews will arise from another place. But you and your father's house will perish. And who knows but that you have come to a royal position for such a time as this. Heavenly Father, we want to thank you for this word and this moment that we are able to share your word with the people through live service ya Facebook and also via the television. Wengine Baba wanatuangalia katika la Facebook zao Jehova Bwana, dunia mzima. Ninaomba jambo limoja, that thy word today, O King of all glory, which is sharper than any two-edged sword, O Lord, and that the word, thy word that never returneth unto you before it accomplishes its purpose. Neno la leo linaenda kutenda jambo lisilo la kawaida katika maisha ya watu wako Bwana. Tubariki Jehova. Kumbuka huyu, ninaona mtu ambaye Jehova ni kana kwamba amefika mwisho. Ninaomba Bwana ukamkumbuke na mtende mema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, sema amina. Biblia inaongea about the time of Mordecai na Esther. Maandiko inasema wakiwa katika nchi ya utumwa, kulifika wakati na muda ambao kulitokea hali ambayo haikuwa imetarajiwa. Maandiko inasema ya kwamba kukatokea adui anaitwa Haman. Haman akapanga kumaliza Wayahudi, na mpaka katiba ikabadilishwa, kukakuwa na BBI ya wakati ule, na ikawekwa mpaka tarehe ya kuwamaliza Wayahudi. Haikuwa siri, kila mtu alikuwa anajua ya kwamba mambo yameharibika. Lakini mtu anaitwa Mordekai akatumania Esther, ambaye Mordekai ndiye alikuwa amelea Esther. Esther alikuwa an orphan. Esther alikuwa Mungu kwa neema ya Mungu ameingia kwenye ikulu na amefanyika kuwa malkia. Na Biblia inasema Esther akatumania Esther, Mordekai akatumania Esther, akamwambia mambo yameharibika, lazima ujue vile utakavyotusaidia, maana tarehe imeshawekwa ya kwamba kumepangwa tukamalizwe. Lakini Biblia inasema naye Esther akatumana akaambia Mordekai, walioleta ripoti waambie Mordekai ya kwamba siwezi saidia wakati huu, muda wa kwenda kumwona mfalme siwezi kuwasaidia, huku kwenye ikulu kuna order na protocol. Lakini Mordekai anapoletewa ripoti ya kwamba Esther anasema siko kwenye position ya kusaidia, akatumana tena akaambia nendeni muambie huyo Esther ya kwamba kama umeamua hautatusaidia, ujue msaada na ukombozi wa watu wa Mungu unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Na akaulizwa, who knows whether God did place you in such a position for a time as this. This is our message. Ya kwamba Mordekai akajibu akasema msaada na ukombozi wa watu wa Mungu utapatikana kutoka pahala pengine. Wakati nilikuwa napewa na Roho wa Bwana ujumbe wa siku ya leo, nilikuwa ninaonyesha kuna watu ambao msaada wao pahali walikuwa wanagojea misaada, sasa hakuna msaada tena. Hata wazazi wanawaambia siwezi kukusaidia. Kuna watu sasa pahali walikuwa wanagojea msaada wao, msaada haupatikani tena. Wengine wamekataa kuwasaidia deliberately. Wengine wanajua sasa ni wakati wa corona, mambo hayaendi vizuri, they are expecting to see our downfall. Mordekai akajibu akaambia waliokuja na ripoti, rudini tena ndani ya ikulu, muambie Esther ya kwamba ajue ukombozi na muna ukombozi na deliverance and the relief of the Jews, of the people of God shall surely come from another place.
Sijui ni nani ninahubiria siku ya leo ambaye unaangalia, ulikuwa hata unajaribu kuuza vitu za nyumba, unajaribu kuuza meko, unajaribu kuuza TV, waliokuambia watanunua wamekataa kununua. Wenga, lakini nimekuja nikuambie ya kwamba msaada wa watu wa Mungu, msaada wetu unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Mungu, kuna spiritual technology ambayo hata imeandikwa katika Psalms 46 verses 1 inayosema Jehovah God is our refuge and our strength and an ever present help in times of trouble. Ya kwamba Jehova ndiye nguvu zetu, Jehova ndiye kimbilio letu, msaada upatikanao tele wakati wa shida. Kuna Mungu ako na hiyo tabia ya kupatia watu wake msaada wakati kunaonekana kana kwamba hakuna msaada. Nimekuja ni encourage somebody, huu si wakati wa kukata tamaa, huu si wakati wa kucontemplate to commit suicide, huu si wakati wa kupatwa na ulcers, huu ni wakati wa kurejoice kwa sababu msaada wa watu wa Mungu unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Msaada wako pengine umekuwa ukiugojea utoke kwa watu fulani, utoke kwa mtu fulani, na yule mtu sasa amejiondoa. Niko na habari njema na ninakutangazia msaada wa watu wa Mungu utapatikana kutoka pahala pengine. Kuna mtu naona unajaribu kuuza hata nguo zako, unajaribu kuuza hata ng'ombe. Kuna familia wanataka kuuza ng'ombe. May I prophesy, kabla mteja hajakuja msaada utakuwa umeingia. Kabla mteja huyo mtu mnangojea aje kununua hiyo TV mnayoangalia Mungu injili hii, kabla hamjaiuza kutatokea msaada katika jina la Yesu. Maandiko inasema Mordekai akasimama na ujasiri, hakushikwa na pressure, hakushikwa na depression, kwa sababu msaada. Esther aliye ndani ya ikulu amekataa kufanyika msaada. Yeye alisimama na ujasiri, alielewa Mungu wake vizuri. Because the Bible says, them that shall know their God, they shall be strong and they shall do exploit. Mungu hakutuokoa atuweke katika nyumba yake akijua corona inakuja alafu kanisa likaibike. Hii tu ni a season ambao Jehovah anataka kujiprove. He is a great God. He is a mighty God. Hii season ya corona kuna watu Mungu anataka tumjue in another version. Maana kuna watu wanadhani umeisha. Kuna watu wanadhani you will go nowhere. Kuna watu wanadhani now your business is crippled. Kuna watu wanadhani as a minister of the gospel now you are finished. Nimekuja nikutangazie ya kwamba msaada na ukombozi wa watu wa Mungu wakati huu utatoka pahala pengine. Mimi sina wasiwasi. Mimi nimetembea na Mungu huu kwa muda sasa, na niko na ujasiri nikihubiri ujumbe wa leo ya kwamba msaada na ukombozi wa watu wa Mungu utapatikana kutoka pahala pengine. Hiyo ofisi ulikuwa unagojea misaada wameshafunga, haioperate anymore. Hiyo bank account ambayo ulikuwa unakusudia unaijenga ili ya kwamba ikusaidie, sasa bank zimekataa kukopesha, lakini msaada wako unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Kumbe ndio maana hata Daudi anaandika Psalms 121, anasema I lift up my eyes unto the hills, for where does my help come from? Yani anasema ninainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Jameni, kuna msaada, kuna msaada huwa unapatikana, na ni wakati kanisa litangaziwe. Sisi si kama watu wa dunia ambao hawana matumaini, ambao sasa wamefika mwisho. Mimi nimekuja nitangazie kanisa ya kwamba msaada na ukombozi wa watu wa Mungu utapatikana kutoka pahala pengine. Watu watashangaa. Ile revival itazaliwa baada ya hii corona. Kuna watu watashangaa because God is about to release help from another place. Sijui nani wewe unanitazama, ninaona ukiwa Na machozi ni kwa sababu njia zako zote zimefungana, mambo yako yote ni kana kwamba yamesimama, mahesabu yako sasa haingiani. Lakini nimekuja na habari njema ya kwamba msaada wako, msaada wa familia yako, msaada wa hiyo jamii unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Pengine ulikuwa jana, tulikuwa pahali kaunti ya Embu na tukaona harusi na tukawa tunajiuliza, hii harusi tumeipata ni harusi ambayo imepigwa, imepepetwa wakati wa corona. Lakini Bwana kaniambia nikija kuhubiri ujumbe wa siku ya leo, hata walio na mipango ya harusi, kuna watu watajipatia vigezo. They shall give themselves excuses that we cannot come to your wedding, we cannot give you our car. Lakini ijulikane msaada wako unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Mungu ako na hiyo tabia ya kusaidia watu wake wakati kunaonekana kana kwamba amefika mwisho. Usikate tamaa. Mordekai alikataa kukata tamaa, alimuelewa Mungu wake, hata hakuyumbayumba. Alijua Mungu wetu ni msaada upatikanao tele wakati wa shida. Na saa hii tuko kwenye shida, Kenya tuko kwenye shida. Oh, corona imetuletea mashida, lakini we are standing on a miracle zone. A miracle will happen any time. Testimony is about to be born out of this test in the mighty name of Jesus. Mungu si profesa wa kukuita akatumia njia zote, akatumia makuruseda ya kwamba ukaweze kuokoka. Sasa umekuja kanisani, sasa unamtumikia Bwana, sasa akuache kwenye shida na bump za maisha. Nimetumwa kwa mtu nimwambie, licha ya hali kuonekana ni kana kwamba zimeharibika, licha ya hali kuonekana kama zimekuwa ngumu, kuna mahala Mungu ako na msaada wako. Msaada wako hautatoka kwa watu wenu, unaenda kutoka pahala pengine. Kuna pahala Mungu anajua kuna msaada. I thank God. Kuna wakati Biblia inasema kuna mtu anaitwa mfalme anaitwa Sennacherib. Wakati ambapo Israeli haikuwa na mfalme, na wakati ule ndio Sauli alikuwa anachaguliwa. Alikuwa ameangalia Israeli akaona hawana mbele wala nyuma, na akapanga kwenda kuwashambulia, na akasema sasa nikija kushambulia, si hatutashambulia kama kawaida. These are weak people. Tutaenda tutawang'oa jicho kila mwana Israeli, tutawang'oa macho jicho la kulia. Na wote wakawa na wasiwasi, lakini wakamwambia Sennacherib, tupatie siku 7, kama Mungu wetu hatakuwa ametusaidia tutakubali kung'olewa macho. Lakini kabla ya siku 7, oh my God, msaada ukapatikana, hawakung'olewa macho. Nimekuja nitangaze, msaada utapatikana, msaada wetu unaenda kupatikana. Jehova Mungu wetu anajua ni wapi msaada wako upo. Acha saa zingine tunapoangalia vile hali zilivyo, tunavyoangalia vile dunia inavyosema, tunadhania we are finished. Unaangalia watoto wako, shule iko karibu kufunguliwa. Nimewaambia tumekuwa tukiona kwenye television madawa za HIV, za ARV, si ya kwamba ziko Ulaya, ziko Kenya, ziko kwenye container, lakini kuna mtu amekusudia ya kwamba watu wa Mungu wataangamia. Nimekuja nitangaze ya kwamba mtashangaa, maana hatutaangamia. Msaada wa watu wa Mungu unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. That is our national anthem. Msaada wetu hautatoka Amerika. Amerika wakikataa, wajue kuna msaada wa watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawataangamia. Hatutazika wapendwa wetu, hatutakazi kanisa haitaacha kuhubiri makurusedi tukazika watu. Msaada wetu unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Msaada wa nyumba yako unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Mordekai akamwambia Esther, ujue ya kwamba ukiamua kunyamaza mpango wa Mungu, bado Mungu hatatuacha kwenye mashida. Kuna mtu nataka uelewe, Mungu si mwanadamu.
Mungu si binadamu. Majirani wako wanaweza kuwa wanakuangalia, wanaona hauna mbele wala nyuma, wanakudiscuss day and night. I'm hearing this in the spirit. There are people who will get the shock of the year, kwa sababu God is about to release help from another place. Man of God, unaangalia unaona madeni ya kanisa, haujalipa rent kanisa hata ya last time ya season ya corona, season 1, sasa ni season 2, unashindwa utafanya nini? Fear not, stop worrying. Our God anasema tell the righteous it shall be well with them. Hata kama hali ziko namna gani, ambia wateule mambo yao yanaenda kuwa sawa. Unajua ni vizuri kulijua neno, si kujua maneno ya watu vile wanavyosema. Aliyeanza kazi njema ndani yetu alikuwa anajua corona itatupata, alikuwa anajua generation hii ni generation ya mashida, na ndiposa akakuokoa, ndiposa akaniita ili ya kwamba tufanyike kikundi cha watu wake, tufanyike wanawake, na ndiposa akanituma nikuambie wakati huu msaada na ukombozi wetu wa watu wa Mungu utapatikana kutoka pahala pengine. Kuna familia kikanaona mnataka kuuza kitu, sijui kama ni gari, sijui kama ni jiko, zile majiko kubwa, unataka kuuza meko. Ninataka nitangaze, kabla customer hajapatikana, hizo pesa unatafuta kwa kuuza vitu vya nyumba, it shall not be a portion, kwa sababu customer anakuja kabla hujauza. Umesimamishwa kazi. Nataka nikuambie stop worrying. Jua neno la Bwana vile linavyosema, kwa sababu msaada wako unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. It is not yet over until God says it is over. Whose report are you going to believe in? Utaamini ripoti ya nani? Utaamini ripoti ya wale ambao hawajui kule Mungu amekutoa na kule Mungu anakupeleka? Nimekuwa nikitafakari wakati wa corona. We have been in ministry for 20 years. Na Mungu akawa ananionyesha this is not a time to fear, kwa sababu tumepitia seasons, tumepitia hali ngumu. Kuna wakati tulikuwa tunaona tukirudi nyumbani tukachune kahawa, lakini msaada wa Mungu umekuwa ukipatikana. Nimesikia ndani ya roho ya kwamba even this time around, Mungu aliyetuonekania last year, hata this year atatuonekania. Mungu aliyekuonekania last time, even this time atakuonekania. Msaada wako utapatikana kutoka pahala pengine. Mungu ako na hiyo tabia ya kusaidia watu wake. Mungu si Mungu kama vile watu wanadhania. Watu wanaweza kubadilisha mawazo yao. Watu wanaweza kukuacha wakati wa in need. But let me tell you the truth. Aliyekuokoa si Mungu, he is not an author of confusion. Aliyeanzisha kazi njema ndani yako lazima ataimalizia. Kwanza ninasikia ni encourage men of God, men of God, wherever you are. Oh my God, msaada wako hautatoka kwa washirika. Washirika tunawapenda, washirika tunawaheshimu, lakini Mungu hakukuita akuweke mikononi mwa washirika. Mungu anajua ni wapi msaada wako unaenda kupatikana. Mhubiri, wacha wasiwasi kwa sababu watu fulani they don't talk to you now. No, usiwe na wasiwasi. Mungu hakuwa na kuokoa akuweke mikono na kukuita akuweke mwito wa kuhangaishwa na wanadamu. Mwito wetu ni zaidi ya hivyo, na ijulikane. Mimi nataka niombe wahubiri, mimi ni mhubiri, ya kwamba msaada wa kanisa utatoka pahala pengine. Utanunua uwanja na utajenga kanisa. Haleluya. Hiyo kanisa inaonekana inasambaratika. I prophesy it will shine. It will shine. We are about to shine. Ni muda kidogo tunaenda kushine. Cause msaada wetu unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Familia hii ambayo imejawa na mashida, imejawa na madeni, mumefiriwa na mzazi. Sasa watu wote wanaoangalia, wanagojea muaibike, wanagojea sasa muwaone mkisambaratika. Wewe mumefiriwa na mzazi, Wewe ambaye your uncles, your aunties wamejitenga waone mkiisha, I prophesy with the oil of God upon my life, watashangaa. They will get the shock of the year, kwa sababu msaada wenu unapatikana kutoka pahali pengine. Sisi tulifiliwa na watu wa familia zetu wengine wakasema ni madhila twadhila. Today tukikutana na wao wanasema we don't believe it, kwa sababu hawakujua when man withdraws their help, Mungu naye ana step in kujidhihirisha kuwa Mungu mwema. Ujumbe wetu siku ya leo, msaada wa watu wa Mungu unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Whose report are you going to believe in? Mtu anaitwa Mordekai alikuwa na an option ya kubelieve report ya Esther. Esther alisema, Mordekai alipotumana alisema, mimi sina uwezo wa kusaidia, sitaweza kuwasaidia. Na Mordekai angeamini hivyo, lakini Mordekai akagundua huyu Mungu aliyetuita kutoka, aliyetutoa kwenye nchi ya utumwa, huyu Mungu ambaye ni a way maker hajabadilika. Hali zote zinaweza badilika, marafiki wanaweza badilika, serikali inaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Na si mpango wa Mungu watu wake wakaangamia namna hii. Akatangaza akasema, nenda muambie Esther, msaada na ukombozi wa watu wa Mungu akiamua kutotusaidia sisi, tunajua Mungu tu akona njia nyingine ya kutusaidia. Mordekai akakataa kubelieve a bad report, refuse to believe any bad report. Mzazi anakuambia ninaona sitaweza, mwambie thank you, but I refuse to believe in that report. I have another heavenly Father. Hey, he is a destiny maker. He is a way maker. He will make a way where seems to be no way. Mimi nasikia kurejoice in the Lord ni kwa sababu ninajua he will make a way where seems to be no way. Whose report are you gonna believe in? Watu wenu wamekuambia hatuna msaada. Sasa umeanza kupandisha sukari kwa sababu ya ripoti ya wanadamu. Kuna ripoti ya Mungu inasema, ambia wateule wote, tell the righteous, it shall be well with them. It shall be well with your business. It shall be well with your career. It shall be well with your children. It shall be well with your business. Ambia wateule mambo yao yatakuwa mema. Believe the report of God. Hallelujah. Report of God. Anasema ndege wa angani hawapandi na hawaweki kwenye ghala, lakini Mungu mwenyewe anawaangalia, na sisi ni wa maana kuliko ndege wa angani. That is my report. I choose to believe that report. Ya kwamba ninaangaliwa, ni kuna mpango wa kuja kuchange this test into a testimony, to change this mess into a message. Hallelujah. Kuna mtu unanitazama leo hii, Bwana anasema uambiwe, oh, Facebook Live, ninaona mama hata hujaoga, ninaona mlikuwa mnakunywa chai na sasa angalia huku mnaangalia huu ujumbe. Huu ujumbe ni wako, maana it shall be well with that family. Haujalipa rent, but it shall be well with that family. Hauna chochote, lakini it shall be well with you. Bible inasema Mordekai akatumana akamwambia Esther ya kwamba kama utaamua kunyamaza, yoyote amuamua kukunyamazia kwa sababu ya shida wanafikiri uko nazo, hajui ya kwamba wanaweza nyamaza wote duniani, lakini juu mbinguni, hey, kuna mpango wa kukutoa kwenye hiyo meza. Hii kuna kamati imeketi chini juu mbinguni ikikupangia vile utasucceed. Haleluya. Unajua wanadamu wanaweza lemewa, wanadamu wanaweza fika mwisho, lakini sisi Mungu wetu hawezi fika mwisho. Mordekai akamwambia Esther, kama utanyamaza, kama utanyamaza, yoyote ameamua kukunyamazia, nimekuja nikuambie usikate tamaa. Hata Usiondoe namba zao kwa simu, ni kwa sababu you need them. You need them to come and celebrate with you. There is a door that is about to open where we need them. Those who are laughing at you, they are about to come and laugh with you. Wanaokuchekelea hivi karibuni watakuja kucheka pamoja na wewe, kwa sababu msaada wetu unaenda kupatikana kwa njia nyingine. Mimi niko na ushuhuda ukanishangaza. My wife anafanyanga dairy cattle, dairy farming nyumbani. We farm. Na mwezi wa kwanza hakulipwa na hatukuwa tunajua, tukafikiria maziwa huwa zinachelewa kama mwezi mbili zimepita. Hakuwa amelipwa. And God has been faithful, hatukuwa na shida. All of a sudden akaja akaniambia, unajua siku maziwa watu walilipwa na sasa hatujui, haieleweki kwa nini sisi. Alipofuata akakuta akaunti yake wali mess na namba moja. So ikabidi agojee, na alipogojea wakamwambia tutulia tu, utalipwa mwezi wa pili, utalipwa pamoja na mwezi ule mwingine. Kumbe ndio maana lockdown inakuja. Mungu alikuwa anajua kuna lockdown. Kwa hivyo pesa zikazuiliwa. Wakati lockdown imewekwa, tunapoangaliana tunauliza what are we going to do? Or message ikaingia ya kwamba you have been paid 2 months. Maana yake msaada wetu utapatikana kutoka pahala pengine. God is not an author of confusion. Unajua kuna watu tunakaa na wasiwasi ni kana kwamba Mungu wetu hapangi. Mungu wetu is a planner. Anasema for the plans that I have for you, they are good plans to give you hope and an expected future. God has a plan to take you out of that mess. Hilo jambo unaloliogopa, hilo jambo linalokutisha, God is in the process of coming to set you free from that mess. Mimi nampenda huyu Mungu sana. Msaada wako hauko kwa landlord, na ni vizuri tuheshimu landlord, maana utakuwa landlord siku moja. Hallelujah. You will inherit land. God will give us land. Kama hii kanisa tuko na ardhi yetu, hakuna landlord anakuja kutuitisha. I connect you to this grace. Ni kwa muda mfupi utakuwa na ardhi yako. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. God is a planner. Na ndiposa Mordekai anamwambia Esther, nataka unisikize vizuri. Kama umeamua kutunyamazia wakati tunapohitaji msaada, ujue msaada wetu utapatikana kutoka pahala pengine. Watu wamekunyamazia kwa sababu bwana yako amekufa. Sasa ulee watoto na mashida. Nimekuja ni profesa. Hao watoto na vile mmenyamaziwa, mtashangaa kwa sababu watu watashangaa kwa sababu Mungu anaenda kupeana msaada kutoka pahala pengine. Kila mtu naye nitazama, ninatangazia watoto wako hawatabaki nyumbani kwa sababu hakuna school fees. Corona or no corona, msaada wetu unaenda kupatikana kutoka pahala pengine. Haufananishwi, fananishwi na kitu. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Fananishwi na kitu kingine. Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ambaye unatutazama kwenye television, Mungu hutengeneza barabara. Hii hali iliyokukondolea macho haitakuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe pamoja, tuamini Mungu pamoja kwa ajili ya ushindi wako. Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you kwa sababu ya huyu ambaye tumekutana na yeye kwenye television, kwenye social media, Facebook Live. Ninaomba Bwana ukamtende mambo mema. Ninaomba nyakati hizi ambazo watu wamejaa maswali, ni nani ataondoa jiwe? Baba, tuma malaika, wacha kutendeke Muujiza. Wacha lile jiwe la magonjwa, wacha lile jina la madeni, jiwe la madeni, wacha lile jiwe la kufinyiliwa likapingilishwe sasa, likaondoke sasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Baba, naomba ukaamuru malaika watembelee huyu mpendwa aliyefika mwisho, ambaye ametamkiwa maneno na daktari ya kumtisha, huyu ambaye anaomboleza, huyu anayelia sasa, naomba utume malaika aliyebigirisha jiwe akaliondoa hilo jiwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante Jehova, naomba na kushukuru kwa uponyaji, na kushukuru kwa nafsi hiyo ambayo imejeruhiwa, maana utaiponya. Ninakushukuru kwa sababu ya huyu mchungaji ambaye ananitazama na nikana kwamba mawimbi ni mengi sana. Ninakushukuru kwa sababu utamsaidia. In Jesus' mighty name. May God bless you. May God do you good. Kama hujaokoka, natamani umrudie Bwana Yesu. Kama ni kurudi, umerudi nyuma, mtumikie Mungu. There is a reward ahead of us. Wacha tuombe. Rudia hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii nimeipata ya kuokoka tena, ya kukutumikia tena. Nisamehe dhambi zangu zote na uniandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Nijaze Roho wako Mtakatifu aniongoze siku zote za maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Kama umeomba hilo ombi, najua Mungu saa hii ameanza kazi, malaika wameanza kazi juu ya maisha yako. Siku ya leo ninataka pia nikualike katika ibada zetu. Sisi tuko Thika, Thika Town Estate inaitwa ya Kiganjo, Corner 1, barabara inaitwa ya Kare. As you head to Catholic Church, tuko nyuma kidogo. Altar of Faith Worship Center is the place to be. Until next time, same hour, same station. Stay blessed in Jesus' mighty name. God bless you so much. Hallelujah.